Audio Jungle. Audio Jungle.
Leo tarehe 26 Septemba 2024 katika ofisi za msajili wa vyama vya siasa tumekuja kusikiliza maneno yenu viongozi wa wanawake wa vyama vya siasa, lakini kama Watanzania wanataka kufahamu zaidi nini hasa lengo la safari yenu, nini hasa lengo la nyie kukutana na msajili wa vyama vya siasa. Lakini wanza kwa jina lako alafu utuambie malengo hasa ya kuja kwa msajili leo ni nini.
Naitwa Fatuma Ligania, mwenyekiti wa kigoda cha vijana kupitia chama cha NLD. Kwanza kabisa lengo la leo kuja kwa ofisi ya msajili, tumekuja kwa lengo moja. Lengo letu kukemea na kukataza haya mambo yanayokuja ya kumsema vibaya mama, kumchafua mama. Kwa hiyo sisi kama wanawake lengo letu ni kutunza amani. Maana ndio maana tunasema amani ni jambo bora, kwa hiyo lengo letu ni kutunza amani. Na ndio maana tumekuja kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, lengo letu awafuate sheria, awape onyo wale waliofanya vile vitendo kusudi kesho na kesho kutwa asirudie mwingine kufanya vitendo kama vile alivyofanya kumchafua mama.
Na mmeshakutana naye msajili, mmemwambia vitu ambavyo mmemwambia, yani mmemwambia vitu ambavyo mnadhani anatakiwa afanye ama mmemwomba afanye ili kuweza kutoa hizo ambazo nyewe mnaona kama sio sawa, maneno mabaya kama ambavyo tumesikia wale wanawake wa Bavicha walivyokuwa wamemwambia Rais Samia. Yeye msajili amewajibu nini sasa?
Msajili amelipokea, amesema atalifanyia kazi kwa sababu ni jambo ambalo kwanza linatakiwa sheria, uchunguzi, thibitisho kweli wale waliofanya kile kitendo kweli ni wahusika. Kwa hiyo akasema itachukua muda kidogo lakini atalifanyia kazi.
Na neno lako sasa la mwisho kwa wanawake wenzio wengine viongozi ambao wana hizo tabia, yani kila kitu wanachokifanya Mheshimiwa Rais kwao kinakuwa ni kama si kitu kizuri kwao, wakati kuna vingine vizuri vinatakiwa vipongezwe. Wewe kama kiongozi mwanamke unawaambiaje wanawake wengine viongozi ambao wana tabia za namna hiyo?
Mimi ningependa kuwaambia tu sio jambo zuri, kwa sababu unapomvua nguo mwanamke mwenzio apate aibu anayevuliwa. Maana yake mpaka wewe mwenyewe ulimvua nguo mwanamke mwenzio lazima upate aibu. Kingine ningependa kuomba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, maana huku tunapoelekea tunaenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo ningependa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuna namna kubwa ya kuita vyama vya upinzani na kuita kamati ya ulinzi. Yaani maana yake ni polisi. Kutokana na nini? Kesho kutwa tunaenda tu kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kama tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, mara kina Tundu Lissu wanakuambia sisi tunataka tuandamane. Polisi wanasema msiandamane. Kwa hiyo sisi kama wanawake ndio tunakuwa tunauoga sasa, tuna 25 nitaiweza kweli uchaguzi? Kwa hiyo unakuwa una hofu. Kwa hiyo mimi ningeomba tu ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, kuna haja kubwa ya maliziano. Yaani maliziano ndio natakiwa sasa hivi yafanyike. Kutokana huko tunapokwenda ndo tunaenda kubaya zaidi. Kwa hiyo naomba tu yawe maliziano, aite mkutano ambao mkutano utatakiwa viongozi wa vyama vya siasa na kamati ya ulinzi, ambao kwenye mkutano huo ningeomba na mimi kama mwenyekiti wa vijana na sisi vijana tuhudhurie kwenye huo mkutano, kwa sababu sisi vijana ndio tunakuwa tuna mihemko kwenye hayo mambo. Asilimia nyingi sisi vijana ndio tunakuwa tuna mihemko, na sisi vijana ndio tunategemewa katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo likitokea tukushawishika sisi vijana tukilipuka, jambo linakuwa kubwa. Kwa hiyo ningeomba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa aitishe mkutano ambao mkutano huo utakuwa na viongozi wa vyama vya siasa na viongozi wa ulinzi, lakini na sisi vijana kama itampendeza tungeomba na sisi tuwepo kusudi na sisi tuelimishwe, sababu tuna hofu ya kwenda kwenye mkutano. Pia sisi vijana ni rahisi kushawishika, ni rahisi kuwa na mihemko kufanya mambo machafu au mambo mazuri. Kwa mimi maoni yangu ni hayo tu.
Asante sana.
Audio Jungle.